Maana. Unaweza ukafanya kitu watu wakakiona kama hakifai.
Amen. Amen.
Unaweza ukafanya kitu watu wakaona huyu naye, lakini ipo siku Mtakatifu wa Israeli atafanya jambo.
Israeli fanya jambo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Hebu sema mimi ni wa thamani.
Mimi ni msamani.
Ujumbe wa leo ni kwa mtu anayejitambua tu.
Yes.
Ujumbe huu umekuja kwa mtu anayejitambua, anayejiona kwamba mimi ni mtu fulani, nina nguvu fulani ndani yangu, anayejiona kwamba mimi ni mtu fulani, nataka kufika mahali fulani, anayejiona kwamba mimi ni mtu fulani ambaye ninapaswa kubarikiwa, mimi ni mtu fulani ambaye ninapaswa kuinuliwa na Bwana.
Poor.
Mtu huyo ndiye ninayesema naye asubuhi ya leo ya kwamba usijidharau, maana Mungu wa Israeli anaenda kukuinua, anaenda kukufanya uwe taifa teule kubwa. Haleluya!
Yeah.
Acha watu wakudharau, acha watu wakuone wa nini, acha wakuone wewe ni wa kazi gani, acha wakuone kwamba wewe maisha yako ni hayo hayo, acha wakuone kwamba wewe haipo siku utang'ara, lakini ipo siku watakaenda kushangaa.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unayo ndoto, unayo maono, vipo vitu ndani yako unatamani kuvifanya, vipo vitu ndani yako unafikiria kuvifanya, lakini unafika mahali ukijiangalia, unaiangalia mazingira, ukiangalia mazingira yaliyokuzunguka unaona kwa kweli mimi siwezi.
Maono. Ko. Fine. Yes.
Ukiangalia hali iliyokuzunguka mahali unapoishi unaona mimi siwezi, wanaweza kina fulani. Ukiangalia kwamba hali ya kifedha ilivyokaa, unaona kabisa kwamba mimi siwezi, wataweza wenye hela. Ukiangalia mfukoni hauna kitu, unaona mimi siwezi, wataweza fulani, maana ana mtaji wa milioni 1. Mungu haangalii mazingira. Mazingira unayaangalia wewe, lakini Mungu haangalii mazingira. Angeangalia mazingira, wana wa Israeli wasingevuka bahari ya Shamu.
Oh, yes.
Angeangalia mazingira, maji yasingetoka kwenye mwamba. Maana angeweza kuwajibu tu akawaambia hapo hakuna bomba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Angeweza tu kuambia jamani, wanangu jikazeni na mvumilie, maana mahali hapo hakuna bomba. Lakini Mungu ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu aliyejaa nguvu na mamlaka. Anaweza kuamuru mwamba ukatoa maji. Aliamuru mwamba na ukatoa maji. Anaweza kuamuru baraka ikujilie. Anaweza kuamuru mtaji ukakujilia. Anaweza kuamuru pesa ikakujilia. Anayenielewa ndiye atakayeelewa ya kwamba Mungu anaweza kuamuru jambo jema likafanyika. Kama alivyoamuru Yesu azaliwe katika Israeli, ndivyo atakavyoamuru baraka zako zikujilie. Shida ni kujidharau.
Shida.
Haleluya.
Amen.
Shida ya watu wengi ni kujidharau. Tena ukitaka kujua watu wanajidharau vipi, waite tu watu hapa, waambie jamani, ninaomba mtu mmoja aje aombe. Utaona huyu ndiba anamwambia boy nenda. Timu anamwambia Deo, nenda Deo. Piusi anamwambia Steve, nenda Steve, nenda. Nenda kaombe, nenda. Ukigeuka na huku unamkuta Anje anamwambia Mama Glory nenda. Mama Glory si anataka mtu wa kuomba.
Nenda.
Eh? Ukigeuka hapa Sita anamwangalia Glory, anamwambia Glory nenda. Glory wanataka mtu wa kuomba, nenda kaombe. Huko nyuma Lucy anamwambia Faye, dada nenda kaombe kule mbele, wanataka mtu wa kuomba. Sasa wewe unapomwambia mwenzio nenda kaombe, wewe unataka ufanye nini? Haleluya.
Hallelujah.
Mwangalie jirani yako usoni. Mwambie acha tabia hiyo. Tabia ya kujidharau ni mbaya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi wasipendi kujidharau, alafu wasipendi mtu anidharau. Ukitaka vita na mimi ni dharau. Maana Mungu wangu hajanidharau. Wewe unaanzaje kunidharau? Hapana, tusidharauliane. Tuheshimiane tu, maana hujui kesho yangu. Na mimi kuheshimu.
Moja. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapoanza kuhesabu lazima uanze 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kumbe imeanza nini? Moja. Hebu iheshimu hiyo moja ambayo Bwana amekupa. Heshimu hiyo moja ambayo Bwana ameisogeza mbele zako. Heshimu hiyo moja ulio nayo. Unatakiwa uanze na hiyo moja. Anza na hiyo hatua moja ambayo Bwana amekupa, ndipo atakupa hatua ya pili, atakupa na hatua ya tatu, atakupa na hatua ya nne.
Pili.
Baadaye watu wataanza kushangaa, wataona huyu ndiye yule yule aliyekuwa anatembea na beseni la matunda, huyu ndiye yule aliyekuwa anatembea na beseni la mboga, huyu ndiye yule aliyekuwa hana genge, huyu ndiye yule alikuwa na genge lina nyanya mbili, kwani huyu ndio yule aliyekuwa hana kazi, ndio huyu kweli, huyu ndiye yule. Watashangaa kwa sababu hawaijui kesho yako. Heshimu moja ambayo Bwana amekupa.
Hallelujah.
Hatua moja ambayo Bwana amekupa itaanzisha hatua nyingine. Kama utaiheshimu hatua moja ambayo Bwana amekupa. Kuna watu wana tabia ya kudharau hatua moja ambayo Bwana amewapa.
How? Yes.
Kwani wakati Bwana anakupa wewe hatua moja, hawapo watu wengine?
Wapo.
Wakati Bwana anakupa hiyo kazi, hakuna watu wengine?
Wapo.
Nauliza, hakuna watu wengine? Wakati anakupa hiyo biashara, hakuna watu wengine?
Wapo.
Wakati anakupa hiyo huduma, hakuona watu wengine?
Wapo.
Wapo tena wazuri kuliko wewe, lakini bado hawajafanikiwa kupata hiyo moja. Wewe uliyepata hatua moja, hebu fanyia kazi hatua moja ambayo Bwana amekupa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Acha kujidharau. Wengine huwa wanatanguliza hofu.
Hofu.
Unakuta mtu ana mawazo makubwa, ana mambo makubwa sana.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Ana mambo makubwa sana, lakini hofu inamponza,
Hofu.
hofu inamfanya aogope. Ana mtaji wa 100,000, anasema hivi, mimi nikienda kuweka pale biashara yangu na yule ana biashara kubwa, sasa itakuwaje? Na shetani huwa anapenda kufanyia kazi hofu. Ataifanyia hiyo hiyo kazi hofu uliyoianza, ataifanya iwe hofu kubwa. Haleluya. Na ukishaanza hofu tu, hakuna utakachokiweza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana anasema yu ndani yangu nami ni ndani yake.
Ndani yake
Yu ndani yako nawe u ndani yake. Hofu inatoka wapi? Biblia inasema tutatengwa mbali na hofu, tutatengwa mbali na kuonewa.
kuonewa.
Usiruhusu hofu hata siku moja. Amen.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hofu itakuonesha nini? Hofu itakuonesha uwezi.
Uwezi.
Hofu itakuonesha wewe utashindwa tu.
Kushindwa.
Hofu itakuonesha wewe utafeli.
Feli.
Hofu itakuonesha wewe unaenda kufanya biashara pale, wanaofanyaga pale hawawezi.
Hawezi.
Wewe unafungua biashara hiyo, wenzako walifungua wakashindwa.
Shindwa.
Hofu. Ukisikia hofu katika jambo lolote, simama, sema na nafsi yako.
Yes.
Iambie nafsi yangu, ninakataa roho ya hofu kwa jina la Yesu.
Taro ya kwa jina la Yesu ndani ya maisha yangu.
Wewe hofu ni shetani, achia maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Na itaachia kwa jina la Yesu.
Kwa jina.
Tuangalie Mithali 23 mstari wa 7. Mimi sitaki kukuchosha. Mithali 23, 23:7. Mithali 23:7. Mithali 23:7 inasema aonavyo mtu nafsini mwake hivyo ndivyo alivyo. Naomba usome kwa kuthibitisha.
Neno la Mungu linasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Maana aonavyo mtu nafsini mwake hivyo ndivyo alivyo.
Akwambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake huwa haui pamoja nawe.
Aonavyo mtu nafsini mwake hivyo ndivyo.
Alivyo.
Unaona nini nafsini mwako? Unaona nini? Ukijiona uwezi utaweza. Ndivyo ulivyo. Ni mama siwezi, mama siwezi. Unachokiona nafsini mwako huku ndani huku, Ndivyo ulivyo. Ukijiona huku ndani wewe ni mtu mkubwa, ipo siku isiyokuwa na jina utakuwa mtu mkubwa.
Yes.
Ukijiona nafsini mwako wewe ni tajiri, ipo siku isiyo na jina utakuwa tajiri.
Tajiri.
Ukijiona nafsini mwako wewe ni mshindi, ipo siku isiyo na jina utakuwa mshindi.
Oh yes.
Ukijiona nafsini mwako wewe ni mama bora, ipo siku utakuwa mama bora.
Bora.
Wewe ni baba bora, ipo siku utakuwa baba bora.
Bora.
Wewe ni fundi bora, ipo siku utakuwa fundi bora. Wewe ni kinyozi bora, utakuwa kinyozi bora. Wewe ni fundi cherehani bora, ipo siku utakuwa bora.
Yes.
Wewe ni mfanyabiashara bora, ipo siku utakuwa bora.
Bora.
Wewe ni bora, utakuwa bora. Wewe ni mwanafunzi bora, ipo siku utakuwa bora. Ni mfanyakazi bora, ipo siku utakuwa bora.
Bora.
Haleluya.
Amen.
Tumekuwa tukitenda dhambi, dhambi tu ya kujidharau. Amen. Dhambi ya kujidharau ni dhambi mbaya sana. Usijidharau. Asubuhi ya leo ninakwambia, umejidharau vya kutosha, vya kutosha sana. Amka, iamshe nafsi yako, iambie nafsi yangu anza upya. Ambie nafsi yangu anza upya tena. Nilijidharau vya kutosha nikaacha ile biashara. Nilijidharau vya kutosha nikaacha kazi. Nilijidharau vya kutosha nikaacha kufanya yale niliyokusudia kufanya.
Ya kufanya.
Iambie nafsi yangu anza upya, simama kwa miguu yako.